Hapa ziko baadhi ya fawaid ni muhimu kuzileta, maana ni mahala pake. Wanasema ulama katika masala haya ya takbirat na kudhihirisha kwake, qala ahlul ilm at-takbiru yusannu al-jahru bih, takbira imesuniwa, bimaana katika ayamul ashr, takbira hizi katika siku 10 za Dhulhijja, takbira imesuniwa kuidhihirisha, kuileta kwa sauti, inda rijal, lakini hili ni kwa wanaume, wao ndio wanyanyue sauti zao bitakbirat. Amma almar'a fala tajharu, ama mwanamke yeye hatodhihirisha takbira kwa sauti ya kusikika, wa innama tukabbiru wa tusmi'u nafsaha faqat, lakini mwanamke atatoa takbira akiisikilizisha nafsi yake na si watu wengine wasikie sauti yake. Allahumma, isipokuwa atakapokuwa mwanamke baina nisa wala yujadu fihinna rijal, atakapokuwa mwanamke baina ya wanawake wenzie na kabisa hawapatikani mahala hapo wanaume, basi hata wao wanaweza wakanyanyua sauti zao. Lakini mahala popote ambapo mwanamke atahisi kwamba sauti yake inaweza ikasikika na arrijalu alajanib, wanaume wa kando, basi azilete hizi takbirat kwa sauti ya chini sana, na hata mara nyingine hofu yake ikiwa kubwa zaidi alete kimoyomoyo. Kwa hivyo kudhihirisha hizi takbirati mahala popote, hili ni hasa kwa wanaume, ama wanawake waangalie mazingira waliopo. Lakini ulama wanasema na hizi takbira hizi ambazo huletwa katika Ashr Dhulhijja wa fi ayami tashriq, takbirati ambazo zinaletwa katika haya masiku 10 ya Dhulhijja, kadhalika zinaletwa hizi takbira katika zile siku tatu za tashriq. Takbira hizi ulama wanazigawanya katika sehemu mbili, wa huwa ala naw'ain, at-takbiru ala naw'ain, takbira hizi zinagawanywa katika sampuli kuu mbili. An-naw'u al-awwal, sampuli ya kwanza wanasema at-takbiru al-mutlaq, ni takbira ile yenye kuachiwa. Ni ipi hiyo at-takbiru al-mutlaq? Ay ghairu al-muqayyad biadbari as-salawat al-khams, ni ile ambayo haijafungwa kwa kuletwa mwishoni mwa swala tano. Takbira ambayo haijafungwa kuletwa kila mwisho wa swala tano za faradhi, bali yafaa kuileta wakati wowote na mahala popote, si tu mwishoni mwa swala. Takbira kama hii alfuqaha wanaiita at-takbiru al-mutlaq, ni takbira iliyoachiwa, ay ghairu al-muqayyad, imeachiwa kwa sababu si yenye kufungwa biadbari salawati al-khams, kwa kule kuletwa kwake mwishoni mwa swala tano. Kwa hivyo aina hii ya takbira yatakiwa ikithirishwe. Wanasema ulama, falahu an yukabbira fi ayi waqtin, anaruhusa muislamu kuleta takbira katika wakati wowote ule kwa takbira hii mutlaq, wa fi ayi makanin, na katika mahala popote, fi ayami al-ashr, katika haya masiku 10 haya, wa ayami tashriq, na katika yale masiku ya tashriq. Yafaa tukazikithirisha takbirat wakati wowote, ni asubuhi ya mapema, wakati wa duha, wakati wa zawal wa dhuhur, wakati wa jioni, usiku, usiku mwingi zaidi, akhirul layl, lete tu. Na mahala popote utapokuwa, msikitini, utakapokuwa njiani mwenyewe unatembea, utakapokuwa nyumbani, umekaa ofisini kwako, Unauza na kununua, lete ndani ya gari yako, juu ya pikipiki, kwenye bajaji, kwenye baskeli yako, unachapa mwendo, lete. At-takbiratul mutlaqa zinaletwa katika masiku 10 ya Dhulhijja yanapoandama tu. Kadhalika zitaendelea ndani ya siku tatu vile vile za ayamu tashrik mpaka ile siku ya mwisho ayamu tashrik, ambayo ndio siku ya 13. Hili jambo la kuzileta hizi at-takbiratul mutlaqa limethubutu katika sunna. Wa min al-adilla ala dhalik, na miongoni mwa dalili juu ya hilo la kuzileta at-takbiratul mutlaqa katika ayami al-ashr na ayami tashriq ni hadith Ibn Umar ambayo tumeisoma mara kadhaa, inda Imam Ahmad, aliposema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ma min ayamin a'zamu 'inda Allah wala ahabbu ilayhi al-amal fihin min hadhihi al-ayyam al-ashr. Aliposema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ma min ayamin, hakuna katika masiku ambayo a'zamu 'inda Allah, ni kubwa zaidi mbele ya Allah, wala ahabbu ilayhi, na wala na wenyewe wanasema ni yenye kupendeza zaidi, kwa sababu hiyo la hapo sio nafia, Wala ahabbu ilayhi, na hakuna katika masiku ambayo inapendeza zaidi kwake yeye Allah, al-amalu, amali, fihinna, ndani ya masiku hayo, min hadhihi al-ayami, kuliko haya masiku haya al-ashri, masiku 10. Hakuna siku katika masiku ambayo ni kubwa zaidi amali kwa Allah na inapendeza zaidi amali kwake kuliko amali katika hayo masiku miongoni mwa masiku 10. Hadithi kamalizia, faakthiru min at-tahlili, na kithirisheni katika tahlili, watakbiri watahmid, kithirisheni katika tahlili la ilaha illa Allah na takbiri na tahmid. Hadithi hii tumeisoma mara kadhaa. Lakini pia inda al-Imam al-Baihaqi rahimahullahu ta'ala katika sunani yake, an Ibn Umar kadhalik, kutokea kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, yeye anasimulia kutokea kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwamba hakika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kana yakhruju fil eidain, alikuwa anatoka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika idi mbili, rafi'an sautahu, hali ya kuwa ni mwenye kuinyanyua sauti yake, bitahlili watakbiri, kwa kuleta tahlili la ilaha illa Allah na kwa kuleta takbir. Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma anasema Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akifanya hivi katika idi mbili, Eid al-Fitr wa Eid al-Adha. Na Eid al-Adha inafanyika katika moja ya masiku 10, nayo ni siku ya 10. Ha? Lakini pia ziko riwayati zingine inda Daraqutni bisanadin jayyid, na wengine katika ulama wanaisahihisha, an-Nafi'in, kutoka kwa Nafi' rahimahullahu ta'ala, at-tabi'i al-jalil min ulama'i tabi'in, anasimulia Nafi' anna Ibn Umar, kwamba hakika Ibn Umar, Abdullah ibn Umar, kana idha ghada yawm al-fitri wa yawm al-adha, alikuwa anaporauka, anapotoka asubuhi siku ya fitri, siku ya Eid al-Fitri, wa yawm al-adha, na siku ya Eid al-Adha, yajharu bitakbiri, alikuwa Abdullah ibn Umar anadhihirisha takbira, anyanyua sauti yake akizileta, hatta yati al-musalla, mpaka aufikie musalla, uwanja wa Eid. Kutokea nyumbani kwake anatembea akizileta takbirat mpaka afike katika musalla wa Eid. Huo ni utaratibu wake Abdullah ibn Umar.
katika Eidul Fitr na katika Eidul Adha. Thumma yukabbiru hatta yati al-imam, kisha anaendelea kupiga takbira mpaka aje imam. Akifika katika musalla anaketi pale na anaendelea kuleta takbirat bila kukata mpaka atokezee imamu. Fayukabbiru bitakbirihi, kisha atapiga takbira pamoja na takbira ya imamu, kwa maana akishakuja ataendelea naye vile vile imamu kwa takbira za imamu mpaka watakaposwali. Huyo ni Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Na wanaeleza maulama, haya ni matendo ya kiibada, masahaba walikuwa hawayafanyi kwa rai, na ndiyo maana hata kama matendo kama haya yamenukuliwa kwao kwa dhahiri ya riwaya mauqufa, lakini riwayati kama hizi laha hukmu raf'i, zina hukumu ya kunyanyuliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa kuwa ni mambo yasiyokubali rai, mambo ya kiibada haya. Lakini kuna riwayati zingine. Waqad akhraja al-Imam Ibn al-Mundhir an-Naisaburi rahimahullahu ta'ala, mwanachuoni wa zamani, kafariki mwaka wa 318. Ana kitabu chake cha kifiqhi, kitabu kizuri kwa bahthi za wanafunzi, amekitunga katika mtindo wa fiqhul hadith, mtindo wa kihadithi, lakini kitabu cha fiqhi Al-Awsat, kinaitwa Al-Awsat fi Sunani wal Ijma'i wal Khilaf cha al-Imam Ibn al-Mundhir an-Naisaburi rahimahullah. Sasa ametaja Ibn al-Mundhir katika Al-Awsat kwa isnadi yake. Kadhalika riwaya hii kaitaja vile vile al-Imam al-Bukhari ta'liqan, ameitaja kwa ta'liq, yani bila kuwa na isnadi. Al-Imam al-Bukhari mara nyingine hutaja baadhi ya hadithi kwa kuondosha sehemu ya isnadi zake au kuondosha isnadi yote, hadithi muallaq. Lakini hadithi hii kaitaja bisighati aljazmi, kwa tamko la kukata. Wenyewe wanasema al-Imam al-Bukhari akitaja muallaqat fi sahihihi bisighati aljazmi, kwa tamko la kukata, akasema qala, fa'ala, kwa matamko kama haya, basi ni kwamba hadithi hiyo kwake yeye imeunganika, pako mahala pengine isnadi yake imeunganika. Amefanya hivyo ikhtisar, ni hadithu mausul, bikhilafi idha dhakara alhaditha bisighati at-tamrid. Tofauti ya kitaja al-Bukhari hadith muallaq kwa sigha ile ya ugonjwa, ruwiya, qila, dhukira, akitumia sigha hizi hakuna hukumu ya kukata kwamba riwaya hiyo la budda iwe ni mausul. Hizi ni mambo ya kihadithi, ukielewa kidogo haya. Kama hukuelewa hapo utakuja kuelewa baba, wala usijali. Kwa hivyo al-Bukhari vile vile kaitaja riwaya hii kwa ta'liqi, lakini kwa tamko la jazm, anna ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, kwamba Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma kana yukabbiru bimina tilka al-ayami khalfa as-salawat, at-takbirat al-mutlaqa hizo, kwamba Abdullah ibn Umar alikuwa akileta takbira hapo Mina katika ayamu Mina. Ayamu Mina ni kuanzia siku ya 10 mpaka zile siku 3 za tashriki. Watu wanakuwa Mina pale wakienda kupiga vikuta na kurudi kuchinja na kufanya ibadati mbalimbali. Kwa hivyo Abdullah ibn Umar alipokuwa katika haji, alikuwa akileta takbira hapo Mina tilka al-ayyam, katika hayo masiku ya Mina, khalfa salawati, alikuwa akileta takbira zake nyuma ya swala, swala za faradhi zikimalizika huleta. Wa ala firashihi, na akiwa juu ya tandiko lake katika sehemu yake ya kulala, akiwa juu ya godoro lake analeta pia.
Wa fi fustatihi, na katika hema lake, hema la ngozi za wanyama fustat, na katika hema lake. Wa fi mamshaihi, na katika matembezi yake, sehemu anazotembea vile vile akileta radhiyallahu ta'ala anhu at-takbirat. Wa fi fustatihi, na katika hema lake. Wa fi mamshaihi, na katika maeneo ya matembezi yake alikuwa akileta takbira tilka al-ayami jami'an, katika hayo masiku yote, masiku ya Mina. Kwa hivyo takbira zenye kuletwa mahala popote wakati wowote kuanzia imeandama Dhulhijja mpaka mwisho wa masiku ya tashrik zinaletwa tu hizi, ulama wanaziitaje? At-takbiratul mutlaqa. Sawa? Hizi ni takbira zilizoachiwa. Hii ni nao ya kwanza. Lakini kuna sampuli ya pili baada ya hiyo at-takbirul mutlaq, kuna at-takbirul muqayyad, kuna takbira iliyofungwa. Hii pia ni sunna. Kuna mtindo wa kuleta takbira kwa kuzifunga, ay almuqayyadu biadbari salawati alkhams. Nazo hizi ndizo takbira ambazo zimefungwa kwa kuletwa mwisho wa swala tano. Kila zinapomalizika swala tano ma'al jamaa utaleta takbira hizi. Kadhalika man salla munfaridan, kadhalika ataleta takbira hizi yule aliyeswali pweke swala ya faradhi. Kila anapomaliza ataleta takbira hizi kwa kiwango ambacho yeye anakiweza. Hizi zinaitwa at-takbiratul muqayyada, zilizofungwa kwa mwisho wa sala. Kwa hivyo at-takbirul muqayyad ni aina ya pili hii ya takbira, ay al-muqayyad bi adbari salawati al-khams, na hizi ni zile ambazo zimefungwa kwa kuletwa mwisho wa swala tano. Na ni wakati gani zinaanzwa takbira hizi? Qala ahlul ilm wa yabda'u bihi, na anaanza mleta takbira kwa takbira hizi min fajri yaumi Arafa, kutokea alfajiri ya siku ya Arafa. Takbira za kuletwa mwisho wa swala tu hizi zinaanza kutokea alfajiri ya siku ya Arafa, ile siku ya tarehe 9, siku ambayo watu wameamka na saumu, Kuanzia alfajiri ya siku ile ndio zinaanza hapo. Baada alfajiri tu watu wataanza Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd, Allahu akbar, kila mtu kivyake. Kwa hivyo takbira hizi zinaanza min fajri yaumi Arafa, kutokea alfajiri ya siku ya Arafa, ila asri akhir ayami tashriq, mpaka alasiri ya siku ya mwisho ya siku za tashriq. Wa huwa thalithu ashara min Dhulhijja, nayo hiyo siku ya mwisho katika siku za tashriq ni siku ya tarehe 13 ya Dhulhijja. Kwa hivyo kutokea alfajiri ya siku ya Arafa mpaka siku ya mwisho ya ayami tashriq ambayo ni tarehe 13 ya Dhulhijja alasiri, hapo ndio zinakoma hizi at-takbiratu al-muqayyada. Sawa sawa. Na hii ndio kauli iliyokuwa na nguvu zaidi. Wako katika wanawachuoni wanasema zitakoma mpaka, zitaendelea mpaka siku ya mwisho ya ayami tashriq fi wakati al-ghurub, katika wakati wa kuzama jua, pale ndio zitakoma. Lakini kauli ambayo wahakiki wengi wa mambo katika fuqaha wal muhaddithin wameipa nguvu kwa sababu ya riwaya zake ni kukoma hizi takbiratul muqayyada katika siku ya mwisho ya ayami tashriq baada al-asri. Tumefahamiana? Tayib, pana dalili nyingi zimekuja kwenye jambo hili. Miongoni mwa hizo ni riwaya ambayo akhrajaha Ibn al-Mundhir, ameipokea vile vile al-Imam Ibn al-Mundhir an-Naisaburi kwenye al-Awsat, wal-Baihaqi kaipokea vile vile riwaya hii katika sunani yake, An Shaqiq ibn Salama, riwaya hii inasimuliwa kutoka kwa Shaqiq ibn Salama, wa huwa min al-mukhadramin. Shaqiq ibn Salama Abu Wa'il al-Asadi al-Kufi rahimahullahu ta'ala, watu wa hadithi wanamjua huyu, ni katika mukhadramun, ni katika watu waliosilimu katika zama za Mtume lakini hakumuona. Aslama fi ahdi an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa lam yarahu. Shaqiq ibn Salama Abu Wa'il al-Kufi al-Asadi rahimahullah alisilimu katika zama za Mtume lakini hakumuona. Kwa hivyo amediriki asri ya Mtume na asri ya masahaba. Mukhadram huyu. Al-mukhadramun, ukisoma ilmu za mustalah, hawa wanatajwa ni katika kibaru tabi'in, ni katika matabiina wakubwa. Na ndio utaona Shaqiq ibn Salama yeye ilmu yake ameichukua kwa masahaba wakubwa wakiwemo makhalifa watatu. Amesoma kwa Umar al-Faruq, kwa Uthman na kwa Ali bin Abi Talib. Lakini pia ni katika wanafunzi waliomlazimu Abdullah bin Mas'ud, bali katika wanafunzi waliosoma sana kwa Muadh ibn Jabal rahimahullahu ta'ala. Kwa hivyo anasimulia Shaqiq ibn Salama rahimahullah akisema, kana Ali radhiyallahu anhu, alikuwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu yukabbiru ba'da salati al-fajr ghadata Arafa, alikuwa akileta takbira baada tu ya swala alfajiri asubuhi ya siku ya Arafa, alikuwa anaanza takbira zake hapo. Thumma la yaqta'u hatta yusalli al-imamu min akhiri ayami tashriq, kisha hazikati hizo takbira mpaka aswali imamu katika mwisho wa siku za tashriq. Ina maana Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu al-khalifatu ar-rabi' alikuwa akianza takbirat katika alfajiri ya siku ya Arafa, anakwenda nazo mpaka aje kuswalisha imamu siku ya mwisho ya masiku ya tashriq, hatta yusalli al-imamu min akhir ayami tashriq thumma yukabbiru ba'da al-asr. Katika hiyo siku ya mwisho ya ayami tashriq atapiga takbira baada al-asr, na kutoka hapo zinakoma. Huyu nani? Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Na hii ni riwaya madhubuti kabisa. Lakini pia riwaya kama hii na kitendo kama hiki cha kuzianza takbira katika alfajiri ya siku ya Arafa na kuzikata takbira hizo asri siku ya mwisho ya ayami tashriq, kitendo kama hiki kimepokelewa an Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, pia naye alikuwa akifanya hivyo na wengineo katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika Majmu'ul Fatawa akizungumzia takbirati hizi al-muqayyada anasema rahimahullah, asahhu al-aqwali fi at-takbiri ay al-muqayyad, iliyokuwa sahihi zaidi katika kauli katika takbira iliyofungwa, alladhi, kauli ambayo alayhi jumhuru salafi wal fuqaha, wako juu yake kauli hiyo jumhuri ya wema na mafakihi, min as-sahabati wal aimma, katika masahaba wa mtume na maimamu, kauli iliyokuwa na nguvu, an yukabbira min fajri arafata, ni kwamba alete mletaji wa takbira kutokea alfajiri ya siku ya Arafa ila akhiri ayami tashriq, mpaka mwisho wa masiku ya tashriq, aqiba kulli salatin, mwishoni mwa kila swala. Man hadha? Sheikh al-Islam Abu al-Abbas Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Wa yaqulu al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah ta'ala kwenye Fathul Bari anasema, wa asahhu ma warada fihi ay fi at-takbir al-muqayyad, na kauli sahihi zaidi ambayo imekuja ndani yake, ndani ya hiyo takbira iliyofungwa, ani sahaba, iliyokuja kauli hiyo Kutokea kwa masahaba, kauli iliyokuwa sahihi zaidi qaulu Ali wa Ibn Mas'ud, ni kauli ya Ali ibn Abi Talib na ni kauli ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhum, annahu, kwamba hakika mambo yalivyo, min subhi yaumi Arafa, kwamba takbira ni kutokea asubuhi ya siku ya Arafa ila akhiri ayami Mina, mpaka mwisho wa masiku ya Mina. Masiku ya Mina yanamalizika siku ya 13. Siku ya 13 katika ayamu tashrik kabla al-ghurub yanamalizika. Kauli hii anasema al-Hafidh akhrajahu Ibn al-Mundhir fi al-Awsat. Hii kauli ameitaja al-Imam Ibn al-Mundhir an-Naisaburi kwenye kitabu chake al-Awsat. Nimewatajia kitabu hiki Al-Awsat fi as-Sunan wal-Ijma' wal-Khilaf. Wa ghayruhu, na asiyekuwa yeye Ibn al-Mundhir, wallahu a'lamu, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi zaidi. Alhasil, barakallahu fikum, katika eneo hili tumeizungumzia aina ya pili ya at-takbir, wa huwa at-takbiru al-muqayyad, si ndio? Na hii ni takbira iliyofungwa. Hii inaletwa kila baada ya sala ya faradhi katika zile sala tano. Kwa hivyo tuna aina mbili za at-takbirat katika haya masiku 10 na baada yake katika ayamu tashriq. Tuna at-takbiru al-mutlaq, hii inaletwa mahala popote, ni msikitini, ni nyumbani, barabarani ukitembea, ukiwa kitandani, dukani, juu ya kipando, sehemu yoyote. Na hizi at-takbiratul mutlaqa zinaanza kuanzia imeandama tarehe mosi ya Dhulhijja mpaka mwisho wa tashriq, sawa? Ni masiku ya kuleta takbirat al-mutlaqa. Ama zile takbira zenye kuletwa mwisho wa swala za faradhi msikitini, au ukawa umeswali peke yako swala ya faradhi, zinaanza lini hizi? Kuanzia alfajiri ya siku ya Arafa. Pana ghafla kubwa kwa watu wengi. Mara nyingi utaona takbiratu almuqayyada maeneo mengi watu huzileta kuanzia siku ya Idi, hasa kuanzia dhuhuri ndio utazisikia, lakini jana yake siku ya Arafa hamna, si ndio? Chukua sunna kuanzia leo na muifanyie kazi, si ndio? At-takbiru al-muqayyad ile inaanza kuanzia alfajiri ya siku ya Arafa, wakati mahujaji wamesimama Arafati huko Makka, na sisi ikiwa tumefunga somo ya Arafa, kuanzia swala alfajiri tunaleta takbira hizi. Zitaendelea hizo mpaka siku ya mwisho ya ayami tashriq, ambayo ni siku ya tarehe ngapi? Tarehe 13. Wakati gani? Baada al-asri. Hapo zitakoma at-takbirat. Umeelewa kidogo? Jayyid. La kumalizia hapa, barakallahu fikum, ni siyaghu at-takbirat, matamko yale ya takbirat. Kwa hakika wanatuambia ulama, thabata ani sahaba radhiyallahu ta'ala anhum aktharu min sigha, imethibiti kutoka kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam zaidi ya tamko moja katika matamko ya hizi takbirat. Yamekuja matamko mengi, lakini wanatuambia ulama, asahuha, tamko ambalo ni sahihi zaidi, ma jaat an Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu kama inda Ibn Abi Shayba kwenye Musannaf, ni lile tamko la takbira ambalo limepokelewa an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Al-Imam Ibn Abi Shayba ametaja riwaya hii kwamba Abdullah ibn Mas'ud alikuwa akileta takbirat kwa tamko hili akisema annahu kana yukabbiru fi ayami tashrik, kwamba hakika yeye Abdullah ibn Mas'ud alikuwa akileta takbira katika masiku haya ya tashrik akisema Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Sawa sawa, Msikie hiyo Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Pana wale wenye kuongeza wao, la ilaha illa Allah wallahu akbar, lakini sio riwaya Ibn Mas'ud hiyo. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Hebu twende tulete hii. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Hii ndiyo sigha iliyokuwa sahihi zaidi kiriwaya, na kuna mahala kwenye darasa ya fiqhi tumeisoma. Nani kaitaja sigha hii kwamba ni asah kwa wale wasomaji? Sheikh Al-Fauzani katutajia sigha hii, akasema ndio sigha bora hii. Rejea kule katika salatul Eidain utakutana nayo hiyo. Zingatia sigha hii ndio asahu. Kwenye takbirati kwenye Idi mnapopewa spika mnafanya vituko sana, na kuna mtu hana haya bwana, chukua spika ile takbira, hujui hizi ni za wapi. Usisogelee mic kama hujajifunza mambo ya elimu, usikimbilie tu. Wakati mwingine unasikia takbira mpaka usikia mtu kapokonya mic, kap, Allahu akbar, Allahu akbar. Wewe wafuata mic ya nini sasa? Au wale wengine kwenye adhana huko, wewe bado hujajua kutamka unakimbilia adhana. Wako baadhi yao hapa. Kila siku nawaambia mpaka msomeshwe adhana kwanza. Usikimbilie tu kuadhini, ile ni ibada, na yale matamko ya adhana yamefunzwa. Kuna jamaa yangu anaadhini hapa, ashhadu an la ash'a, na mwenyewe hakomi huyo, anapenda kweli adhana, anajijua. Rafiki yangu mmoja, jifunze bwana, hakuna ashhadu bwana. Kwa hivyo hata hii takbirati hii tuifuatilie.